Tiketi ulikuwa umeposti ya ndege fulani kwamba imezuiliwa kwa sasa hivi safari za kwenda Dubai. Nikajiuliza sasa, da, kuna watu wanategemea kuvalishwa na Nasra House of Fashion kwenye Eid. Mabaya vipi? Ukaniambia biashara yangu imepata changamoto na yenyewe kidogo, na ukasema tu kidogo kwa sababu ninaweza kuimudu, haijanitisha. Na namna ulivyonizungumzisha hapa nikasema kidogo kuna mwingine sasa hivi analia huko. Imekuaffect vipi hii changamoto iliyotokea Dubai?
Hii changamoto iliyotokea Dubai imeniaffect kwa sababu imeniaffect sana, naweza kusema, kwa sababu ndo nilikuwa naenda kuchukua collection sasa zaidi, maana za Ramadhani nilikuwa tayari nimeshachukua. Lakini kwa sababu mimi ni mfanyabiashara mzoefu na nimeshazoea na biashara, mimi ndo kazi yangu, ni ajira yangu, na kila season yani tuna vitu vyetu vya kuchukua, basi najua nitaendelea, nitatafuta njia nyingine ya kusafiri. Naweza kutumia kampuni nyingine ambayo inapita njia nyingine, kwa sababu kuna ndege nyingine tayari bado zinaendelea na safari, ambazo hata niliweza kuangalia nikakuta yani tiketi zilikuwa zimeshajaa.
Zinaendelea na safari. Hizo ndege nyingine sasa.
Zilikuwa zimeshajaa. Lakini kwa sababu ndo kazi yangu, mimi nitaendelea na njia nyingine. Yaani nitachagua kampuni nyingine ya ndege ya kuweza kusafiri nayo.
Kabla Kihama hajaongea, kuna hii issue ya kuunguliwa na soko mpaka ikapelekea na wewe ukapoteza almost 80 million. Huku kwenye ukubwa sasa, katika kukua, ni changamoto gani umewahi kukutana nayo ukasema du, hey, sifanyi tena hii biashara?
Kwa kweli nimepata changamoto kubwa kipindi cha corona. Kipindi cha corona, nilipata changamoto kubwa sana pia.
Corona hii ya 2020.
Ipi?
Ndio.
Maana sasa hivi kuna nyingine.
Corona original.
Corona yenyewe.
Sasa hivi influenza.
Hii si influencer tu.
Manake nakumbuka corona inaanza tu ndo natoka China, ndo corona ilikuwa inaanza.
Mm.
Baada hapo akazuia kabisa, tukawa hatusafiri tena, hakuna watoi visa, hatutakiwi tena kusafiri.
Mm. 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 Mm.
Lakini ukiwa mfanyabiashara pale unapopata changamoto ndo unapata njia nyingine, yani unafikiria, yani unapata wazo lingine la kufanya.
Mm. Mm.
China walivyofunga, nafikiri walifunga kwa miaka 3. Na nakumbuka kwa kipindi hicho mimi niliendelea ku order, fanya order online, yani kwa wale masupplier wangu. Raha ya kuwa na biashara ambayo umeichagua moja ni kwamba unakuwa na wale supplier permanent wa kutosha.
Masupplier wa kutosha.
Lakini baadaye kuna supplier akawa sio mwaminifu.
Mm.
Nakumbuka nilituma $20,000. Kitu alichonitumia kilikuwa ni tofauti. Yani siwezi hata kuuza.
Mm.
Siwezi hata, yani siwezi hata kuuza.
Wewe ulikuwa umeagiza nini?
Niliagiza vitu vya watoto.
Yeye akatuma.
Ye katuma tu vitu kachanganya changanya, mara kaptula, mara kisuruali, mara kisweta, mara
Mm.
Ila supplier ya michezo hiyo.
kinini.
Mm.
Na China kama China, yani wao ukienda kwanza hizo eka eka sio za kufanyaje, wao wanakaa.
Mm. Mm. Mm.
Yani anakuambia mtafute, muelewane.
Mm. Mm.
Kweli tumetafuta, haya huyu hapa mwambia kupela, naye anakuambia na mimi
Mm.
Sina.
hela sina.
He?
Mm.
Na akaunti zao zilianzaga kuna nini za hela.
Mm. Mm.
Hasa na mimi akaunti yangu hela ilichukuliwa na serikali, waliisizisha.
Mm.
Unajua China ilipopata corona ndo nafikiri serikali yake ilikuja kujua kiwango gani cha pesa kinachoingia.
Mm.
Kwa hiyo ilisizishwa akaunti kwa mpaka kesho, mwaka kesho kutwa sikuwahi kupata pesa yangu.
Na ule mzigo tena ukafanyaje sasa?
Hivyo imagine. Ndio hivyo nimepata hasara. Lakini una
Kuna.